Mke wangu, naona umeniambia kwamba kuna jambo nyeti sana ambalo unataka kuniambia na nimekaa hapa sebleni nikikusubiri ili uniambie hilo jambo. Please, naomba uniambie, maana najua yani kwa jinsi ambavyo ukinihitaji tuongee, jambo huwa linakuwa la muhimu sana. Niambie basi.
Mme wangu, unajua sisi tumeshindwa kubahatika kupata mtoto na sasa inavyoonyesha tatizo ni la kwangu. Sasa mi naomba kama vipi basi ulale na dada wa kazi hapa ndani alafu atupatie mtoto, maana yeye pia si mwanamke. Ehe, Aisha, afadhali hata umetokea. Yaani hapa ndio nilikuwa najadili na mme wangu kwamba alale na wewe ili uweze tupatie mtoto, maana pia wewe si mwanamke. Tunaomba basi tuzalie, ulale na mme wangu basi. Madam, sana alaje na mme wako wakati siku zote hizo analala na cha usiku ukiwa haupo. Sasa si ni bora tuende tukamwite cha usiku tu waendelee. Yaani mwanaume kumbe ni mshenzi kiasi hicho na umalaya umeanza tokea muda. Sasa kwetu tunaweza kupanda sa mtoto kwa wewe dada kweli eh? Vimbegu mbegu vyako ushaanza kuvimwaga mwaga huko. Wewe mwanaume kumbe hufai wewe, unanichiti. Yaani kumbe nahangaika hapa niseme tufanye nini? Kumbe kimtu cheki kinanichiti kila siku. Shenzi kabisa wewe. Wewe madam, hebu acha kupaniki kwanza. Baba hata usijali. Yaani huyu madam na yeye pia kuna kijeba fulani huwaga kinakujaga humu ndani kila siku. Wewe ukienda kazini chenye kinakuja hapa mnabadilishana yani njia. Yaani wewe wakati unatoka tu na chenye kinaingia. Kinakaga kwa chumbani kwa mama yani muda mrefu. Afu kinatokaga na taulo lako kinakaga hapa sebuleni hapa kinabadilisha channel kikiwa na kifua wazi.
Da,